Na mdomo yake akasema tu tukichukua 50 years. Sasa tunajua tu. Oh, saa hii maisha saa hii unalia saa hii, omba Mungu ukufe kabla ifike 2032. Juu after 2032 maisha yenye inakuja itashinda hii. Juu saa hiyo Mount Kenya watakuja wakaweka tu, wameweka meno hivi. Tunachukua, watachukua. Wanachukua. Na maisha itakuwa juu zaidi. So wacha tuombe Mungu, tushike Babu Owino mkono. Sawa, tutakuwa safe. Tushike Sifuna mkono, itakuwa ni safe. Tushike Ndindi Nyoro save 5%. Na sasa hapo utumie akili. Vijana, unajiita wewe ni Gen Z. Gen Z. Kachi uliza wewe, jiulize wewe. Hata uliza Gen Z mwenzako, ati Gen Z ni nini? Na Gen Z inamaanisha nini?
Generation Zombie.
Na kwa nini tunajiita Gen Z? Kumbafu nyinyi. Hata sasa nyinyi mtu wa Ruto aende nyumbani. Anaitwa Farouk Kibet, anaitwa nani? Farouk Kibet. Yeye ni bodyguard. Dakika moja, yeye ni mpiga picha. Yeye nimeshika Ruto hivi. Na hii naambia free. Mbadi kama alipigwa, hiyo tu, ni hiyo naye ni mbaya. Mtu nani Frank Buto. Heshimu Farouk Kibet, heshimu tu Mbadi yetu pia sisi. Na ukiona serikali nilikuambia na bado juu mimi naumia, wewe pia unafanya nini? Unaumia. Ukiona serikali William Samoei Ruto inafanya unateseka kushinda kila mtu. Tafadhali umekubaliwa kutengeneza serikali yako. Kama ule jamaa alitengeneza yake. Alitengeneza nini? Jela yake akaweka watu. So wa Kenya, usipige tu siasa unakuja, usikubali kutumika. Usikuwa ngazi ya mtu. Sisi sasa tuko na Raila Amolo Odinga. Na akisimama president 2027, hiyo ni sawa. Hiyo tuko na double chance. Raila akisimama na Ruto, sawa, tuko na watu wawili kwa debe. Raila ati amesimama. Jua tu inakwambia tu free uko hapa. Oh, sisi hatukuwa kigeugeu. Oh, hapo tu tutapiga tu hapo, tutakuwa namba 2. Na hiyo ni yetu. Na mbona tutakangi? Na hata tukipata tutauza, tutaki.
Lazima tuende kung'ang'ania namba yetu namba
Tunataka tu yetu tu.
kama kawa.
So maybe Ruto akuwe namba 3. Itakuwa ni sawa. Juu hata ikibaki mtu mmoja tunasema tu sisi kama wafuasi wa Raila Amolo Odinga, oh, venye mulisema Rigathi Gachagua akaropoka. Watu wa Mount Kenya, ongeni na huyo mtu wenyu. Bado msipochunga tutajua mingi. So muongee na yeye. Gachagua hana siri. Hiyo ndio, sasa hiyo ndio uzuri yake. Unaongea tu na yeye Gachagua, wanasema ni hii. After hapo tena nakuja kuongea yote. Juzi ndio hii amekuwa kwa TV. Siri zote
Alituambia tukajua.
alituambia tukajua. Asanteni sana.
Kennedy Tarala, upcoming MCA Nairobi, si ndio? As long as agency and a youth and leadership representative, si ndio? Na niko na information kwa ofisi kuu pia, nitawasomea finance bill alafu niwapange kidogo. Cleophas Malala amefanya kitu ya maana.